Timamu. Nyumbani umeacha dagaa maharage, unakamata kuku. Tena walikuwa yani wana teknolojia yao ile, yani wana ujanja wa kipepo kabisa. Ili akupateje na kwambia kalete kuku mwenye doa jeusi, hata angeleta lenye doa la njano. Nyama ya kuku vitamini A ni ile ile tu. Unakusanya kuku, unampelekea mganga, umebeba na mchele, unakwenda pia unaenda kumwachia na hela ili akanunue vitunguu na nyanya. Halafu unamwachia kuku mganga wa kienyeji, halafu wewe anakukusanyia mizizi. Yaani yeye anaenda kunywa supu ya kuku, wewe unaenda kunywa supu ya mizizi. Mwambie mwenzako stuka kuanzia leo. Unakunywa huku umekunja uso, mwenzako anabugia tu, anasema wajinga ndio waliwao, kwa sababu umechagua vibaya. Lakini jioni ya leo nataka nikushauri, chagua vema, lichague jina la Yesu ili maisha yako, ndoa yako, ujana wako, ofisini kwako kukae salama, ni kulipata jina la Yesu peke yake, maana hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ukimpata huyo, hey, mambo yatakwenda sawa sawa. Ndio maana vijana tunadunda, sina hofu wala mashaka. Yaani mi wachawi na wanga kwangu naona kama mende tu, na kama wanabisa wajaribu kuniloga, niko hapa kuanzia leo mpaka Jumapili. Haleluya! Na ndio maana wanajitokeza usiku tu, ndio maana hawana lazima ainuke usiku. Wewe kama una teknolojia nzuri utatokaje usiku bure bure? Haleluya, haleluya. Wanatisha tisha tu, hawana lolote. Tunalo jina lipitalo majina yote. Ukilipata hilo, maisha yako yatakaa salama. Heri kuchagua jina jema, jina la Yesu Kristo. Hali ulionayo inatokana na yale uliyochagua. Kwa kuchagua kwako vibaya, ndio maana uko katika hali hiyo. Lakini ungemchagua huyu Yesu, ndio maana wote walio ndani ya Yesu wana furaha, wamejaa tabasamu. Ukitaka amani ya kweli ni kulikamata jina la Yesu, maana yeye ndiye amani ya kweli. Amesema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo ukimpata Yesu utakuwa na amani ya kweli, sio hela.
Waambie, waambie, waambie.
Unaweza ukawa na hela lakini matatizo yamekujaa.
Kamatia hapo hapo.
Haleluya. Maana ukuta mganga anakaa pale, afu nashangaga sana wapenda kusikiliza waganga. Kwanza akili hawana. Narudia kusema waganga akili hawana. Afu sema kwa nini mhubiri? Hivi mwenye akili timamu anaweza kuongea na pembe ya ng'ombe? Au kibuyu kishalimwa shamba kishazeeka kule mtu anaongea nacho, afu umekaa unamsikiliza tawile tawile. Anaongea na pembe ya ng'ombe, nyama kala nani? Yeye kakaa na pembe na umekaa hapo tawile tawile. Come on. Haleluya. Halafu anakwambia shika hili hilizi. Hili hilizi litafanyaje? Litakulinda. Sasa mimi naulizaga, hivi mtu ndiye anailinda hilizi au hilizi inamlinda mtu? Maana kutoka hapo nakupa masharti mtu asiione. Kwa hiyo wewe ndio unailinda hilizi. Hilizi haiwezi kumlinda mtu, ila wewe ndio unailinda hilizi. Na wengine wamevaa hapo, wengine viko viunoni, wengine kwenye kwapa eti usiione. Zingine mpaka zimejaa chawa hapo. Acha kuvaa hilizi, mpate Yesu jioni ya leo. Tena kuna masharti isiingie maji. Kwa hiyo wewe ni mtumwa, unailinda nini? Hilizi. Sio hilizi inakulinda. Wewe tambara jeusi linamlindaga mtu. Lipo jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu ndilo lenye uwezo wa kumlinda mwanadamu katika uso wa dunia. Wote walio nje ya Yesu ni ubatili na kujilisha upepo. Kweli umejenga nyumba, kweli una magari, lakini amani huna. Wewe mwenyewe ni shahidi, magonjwa yamekuandama. Ni shahidi, mikosi haiishi. Fensi tu imekulinda hiyo, lakini matatizo unayo. Jioni ya leo libarikiwe kanisa hili na mchungaji Tegela kuandaa huu mkutano, maana wapo watu wanateseka, maana shetani haogopi geti, anapenya mpaka ndani ya moyo wa mwanadamu, na mwenye uwezo wa kumdhibiti shetani ni Yesu peke yake. Tunamsema aliye Mwokozi. Akasema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Na wiki hii mimi sijaja kugawa mitumba hapa, wasijaja kuuza mafuta wala maji wala vitambaa. Yesu hana mbadala, Yesu anajitegemea, Yesu anajitosheleza. Acha kudanganyika mwanadamu. Hai. Yaani Yesu wangu niulinganishe na mafuta? Watu wamepaka wamekunywa mpaka leo wanakanyaga. Hasa ukimaliza kukanyaga mafuta si yanakauka? Mafuta wewe umekuwa gari mpaka unywe. Kwanza kumshusha Yesu. Yaani unamtumia Yesu na kitambaa. Aibu hiyo ni kashifa. Ndio maana Paulo akasema watu kama hawa walaaniwe. Haleluya. Yaani ni wafanya biashara kawaida tu, ni wasanii tu ya kawaida tu wanafanya biashara lakini hawaelezi kweli. Lakini tutakueleza kweli ukimpata Yesu. Hapa hatutaki uje na kitambaa wala mafuta wala ya ivisa. Njoo wewe na imani yako, ukimwamini huyu Yesu, matatizo ulionayo jioni ya leo yanakwenda kuisha. Kuku zako utakula mwenyewe, nyama zako utakula mwenyewe. Haleluya. Huku ukimshangilia Mungu aliyekuumba. Yeye ni Mungu mkuu, hapendi kuwatesa wanadamu. Tatizo lako jina ulilochagua, lakini jioni ya leo lipo jina, jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti litapigwa, na kwa jina hilo kila ulimi utakiri na kwamba Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunatamba kwa jina hilo. Ndio maana na mimi nikastuka, nikaona heri kulichagua jina la Yesu. Haleluya. Wala sioni aibu, nasimama popote nikilisema hili jina, maana limebadilisha maisha yangu. Ni jina lenye mafanikio. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Anasema tajiri na masikini wote watakutana pamoja, maana wote watakufa. Lakini inategemea umechaguaje. Umechaguaje mama wa eneo hili la Tegeta Nyaishozi? Umechaguaje baba? Tatizo sio kusali, hata mashetani yanasali. Biblia inasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Usitishike na kusali, usitishike na kuswali. Najua Mungu atakao abudiwe katika roho na kweli. Sio unaabudu huku bado ni mlevi, unaabudu huku bado ni mzinzi, unaabudu huku bado ni kahaba, unaabudu huku bado unaruka na nyundo. Wakati kwetu Chalinze tunapepetea mchele, wewe unafanya ndege afu unasafiri usiku ukiwa kavukavu. Alafu asubuhi umeingia kanisani ndio wa kwanza, lakini bado ni mchawi. Tatizo sio kuabudu, ule uchawi wako ndio utakaokupeleka jehanamu. Kweli unaabudu lakini ushatoa mimba zaidi ya mara tatu. Kuabudu unaabudu lakini umeshatoka michepuko. Kwa sababu gani? Huna lile jina. Umebeba jina la dhehebu, umebeba jina la dini, umeacha kulibeba jina la Yesu linaloweza kuleta mabadiliko ndani ya maisha yako mwanadamu. Beba Yesu, leta Yesu kama alivyo. Yesu aliye hai, mwenye uwezo wa kuponya, mwenye uwezo wa kuganga, mwenye uwezo wa kuleta amani katika maisha ya mwanadamu. Mahali palipoharibika, akiingia Yesu patakaa salama. Ndoa inayoyumba yumba, akifika Yesu ndoa itasimama. Pahala popote akikanyaga Yesu, lazima mabadiliko yatokee. Jioni ya leo ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, ukiachana na majina mengine, ukilikubali hili jina, jina lililo hai, hili jina litakusafirisha salama mpaka mbinguni. Haleluya! Heri kuchagua. Kiwete alipoambiwa kwa jina la Yesu simama, kweli alisimama. Haleluya, haleluya! Alisimama, maana ni jina lenye mamlaka. Nami jioni ya leo ninakupa jina hilo, ukilikubali maisha yako yatakaa salama. Lile tatizo lilikuwa linakusumbua kwa Muda mrefu ulijitahidi kwenda huko na huko ikashindikana, lakini jioni ya leo jibu lipo. Nasema jioni ya leo jibu lipo. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa nini uteseke wakati Yesu ameshamaliza?